Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.
Ya, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mbughi TV hapo ulipo bana. Kwa siku ya leo tunakuletea michezo na hapa tunakutangazia moja kwa moja kutokea studio za Mbughi TV Ubungo jijini Dar es Salaam. Leo tunazungumzia michezo nyanja zote kuanzia techniques mpaka kule ambapo tunakuwa tunaongelea mashabiki, wachezaji pamoja na mabenchi ya ufundi, lakini pia tukizingatia swala zima la michuano ya kimataifa hususan kwa timu zetu mbili kubwa ambazo ni Simba Sports Club pamoja na Young Africans ambazo zimeonyesha ushujaa kwa namna moja au nyingine katika michezo yake hii ya mwisho. Na hapa leo sipo mwenyewe, nitakuwa na mchambuzi Ali Kisoda ambaye atatupitisha katika sekta zote za michezo tukiangazia swala zima la michezo ya kimataifa. Kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.
Ya, hatimaye tupo vyema na tupo tayari kuangazia masuala ya kimichezo na hapa niko na Bwana Ali Kisoda. Brother, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Yeah, brother, leo tupo kwa ajili ya kuchambua swala zima la michezo ya kimataifa. Naamini uko vizuri kabisa. Tutaanza kwa kuangazia swala zima la michezo ya kimataifa na tutaangalia michezo iliyopita ambayo siku ya Jumamosi pale tulikuwa na mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, lakini pia Simba alikutana na CX Sfaxien, lakini pia tunaona kwamba walifanya vizuri kwa namna moja au nyingine kwa timu zote hizi mbili. Tukianzia hapo, unaonaje progress tukianzia timu ya Jumamosi pale mechi ya Yanga na TP Mazembe, lakini pia tukirudi kwenye mechi ya Simba?
Namshukuru Mungu ameweza kutufikisha siku ya leo. Pia imekuwa ni weekend nzuri na njema sana kwetu sisi wapenzi wa mpira wa miguu, kwa sababu tumetoka kushuhudia michezo mikubwa miwili ambayo ilikuwa inatambulisha nchi yetu. Pia ilikuwa ina maana kubwa sana kwetu kwa sababu imehusisha timu zetu ambazo zinatuwakilisha kitaifa, na pia ni michezo ambayo ilikuwa ina tathmini wao wanaelekea wapi na watafikia wapi. So far so good. Nchi imeibuka kidedea baada ya kupata matokeo kwa mechi zote mbili. Young African kashinda dhidi ya TP Mazembe nyumbani na Simba ameshinda away. Kwa hiyo kwao imekuwa ni kitu kizuri na kitu cha faraja kuona timu zinafanya vizuri na nchi inawakilishwa vyema.
Yeah, ukiangalia mategemeo ambayo yalikuwepo kwa mashabiki na uhalisia wenyewe, tukianzia kwenye mechi ya Jumamosi, uhalisia ulikuwa vipi na uwanjani mambo yalikuja kuwaje? Lakini pia tukiangalia pia mechi ya Simba ya CS Sfaxien dhidi ya Simba, mtazamo ulikuwaje na uhalisia umekuja kuwaje?
Mtazamo ulikuwa ni kama tulivyoona, lakini kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu unakuwa unawaza tu, kwa sababu hatutakiwi sana kuwa tumeweka expectations zetu kuwa juu kwamba tutapata point, lakini kwa kuangalia makundi zile ndo mechi ambazo kwa timu zetu zilikuwa zinaangalia kwamba pale ndo pa kupata point. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tumefuatilia mchezo wa Young African dhidi ya TP Mazembe ambao umechezwa siku ya Jumamosi. Kwa Yanga alikuwa na pointi 1, TP Mazembe alikuwa na pointi 2. Lakini sasa kwa Yanga ukiangalia kwa mechi zilizokuja mbeleni zilikuwa ni mechi ngumu kuliko ile aliyokuwa anacheza nayo. Kwa hiyo expectation ya Yanga ni kwamba lazima aibuke na pointi 3, ingawa kwa upande wa Mazembe pia walikuwa wanaona kwa Yanga ndo sehemu ya kupata pointi, kwa sababu Yanga alikuwa na pointi 1. Kwa hiyo mchezo kwa expectation zetu sisi hapa, matarajio yetu sisi hapa watazamaji na mashabiki, tulikuwa tunaona kabisa mchezo umekaa kwa upande wetu, yani sisi tunatakiwa tushinde. Ila pia kwa Mazembe nao walikuwa wanaona why not wao wasishinde, kwa nao walikuwa wanataka kushinda. Kwa hiyo kwa upande zote mbili kulikuwa kuna mchezo mgumu, ndio maana tumeshuhudia kuona mchezo wa namna ile. Pia kwa Simba, kama tuliona mpinzani wa Simba alikuwa na michezo mibaya, kwa sababu katika michezo mitatu iliyopita kabla ya hule alikuwa ashapoteza pointi michezo yote, kwa sababu alishafungwa na Simba, alifungwa na Constantine, pia alifungwa dhidi ya Bravo 3-2. Kwa hiyo ukiangalia kwa michezo ile, ule ndio ulikuwa mchezo wake pia anaotarajia. Kwa hiyo kwa Simba naye alikuwa anaona ili mradi piga hesabu zake vizuri, alikuwa anatakiwa akashinde away dhidi ya Expansion na Simba akaweza kushinda. Kwa hiyo hesabu zake zilikuwa, expectations zetu zilikuwa sahihi na hesabu zake zimeenda sahihi.
kama ilivyokuwa kwa Yanga.
Yeah, tukiangazia pia kwenye swala zima la kiufundi, unadhani hizi mbinu wanazokuja nazo makocha wetu hususan kwenye hizi timu zetu kubwa mbili, kuna namna yoyote zina uwezo wa kutufikisha hatua za juu zaidi?
Kama tunavyoona timu zote zimefanya vizuri, hazijafanya vizuri kwa bahati mbaya, zimefanya vizuri kwa sababu ya uwekezaji ambao umefanyika, ambapo uwekezaji tunazungumza kwa namna nyingi. Uwekezaji upo ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Simba na Yanga wamewekeza, na uwekezaji wao ambao wanafanya Simba na Yanga sio wa kubeza, kwa sababu ni timu ambazo zimeonekana zina watu nyuma yake ambao wanaweza kuipambania timu ndani na nje ya uwanja. Ukiona Simba amesafiri kwenda Tunisia kwenda kucheza mechi yake, ana watu nyuma yake, ana viongozi, kwa sababu tulimuona Murtaza Mangungu alikuwa nao, naye alikuwa amesafiri na timu na baadhi ya viongozi. Pia unaona kabisa mabalozi wa timu yetu wanakuwa wanaisupport timu, mabalozi wa nchi, I mean, mabalozi wa nchi wanakuwa wanaisupport timu kwenye vitu vyote vinavyoenda kutokea kule. Kwa hiyo kwa upande wa timu zinawekeza vizuri na wana viongozi ambao wanawapambania. Kwa hiyo inakuwa inarahisishia sana makocha kazi, kwa sababu makocha focus yao itakuwa ni ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja. Kwa hiyo uwekezaji uliofanyika kwa nje, hata kwa Yanga, kwa Engineer Hersi na Arafat, kitu anachokifanya nje ya uwanja ni kitu kikubwa. Ndio maana unaona hata makocha katika timu wakija wanapewa mzigo mdogo ambao utakuwa ni ndani ya uwanja. Sasa tukienda kwenye ndani ya uwanja, makocha wamekuwa bora sana. Unaona walivyokuwa dynamic, wanabadilika. Leo Yanga anaweza kaanza katikati na Aucho, kesho anaweza akaja Duke Abuya, kesho kutwa akacheza Sure Boy, kwa sababu hawataki kuzoeleka, na ndo timu inavyochezwa. Mpira wa miguu unahitaji kuendana na mechi husika. Kwa hiyo makocha wetu wameshalijua hilo, ndio maana kila siku unaona wanavyocheza, wanacheza wachezaji kutokana na aina ya mechi. Kama umefuatilia vizuri, umeona kwa timu ya Simba mchezaji kama Awesu Awesu na Lada Juma Chasambi wamekuwa hawawi pati ya michezo ya nje ya nchi. Kwa nini hawawi pati ya michezo ya nje ya nchi? Lakini ukija kwenye michezo ya ligi, wao ni wachezaji ambao ni first level, regular starter. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya mechi wanaweza kukutana nazo na ukomavu wao. Ni kwamba mchezaji anaweza akawa bora lakini akawa hayupo tayari kupambana kutokana na aina ya mechi. Mechi za nje zinakuwa zina mambo mengi. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji kama Ladack Juma, umri wake mdogo, experience hana, kwa hiyo anakuwa anapewa mechi za ndani ili mradi mashindano ya nje azoee kidogo kidogo. Kwa sababu alianza mechi ya kwanza zidi ya Bravo ile ya home, uliona kabisa confidence ilikuwa chini, lakini ukiangalia kwenye mechi zinazokuja za ligi ya Bongo anakuwa anacheza vizuri na anasababisha timu inapata matokeo, lakini kwa mashindano ya nje inakuwa unampa mzigo mzito. Kwa hiyo kocha analijua hilo, ndio maana anakwambia makocha anakuwa na kitu kikubwa, kwa sababu wanakuwa wanajua uwezo wa mchezaji kucheza, uwezo wa mchezaji kucheza mechi hii na kwa wakati gani, kiwanja kipi kwake ni sahihi kucheza na kiwanja kipi sio sahihi kucheza. Ndio maana tumeona Dube kuna kipindi alikuwa anaingia anatoka, lakini sasa hivi ana perform, kwa sababu mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe Dube aliingia sabu. Lakini umeona mechi ya juzi Dube yupo form, kaanza kafunga. Simba nao kama nilivyowahi kusema vipindi vya nyuma, nilisema Simba kila mechi anabadilisha striker. Leo akianza Ateba, kesho ataanza na striker mwingine Mukwala. Kwa hiyo jinsi wanavyobadilisha walimu, wanavyobadilisha mifumo, wanavyobadilisha wachezaji, ndio hivyo hivyo inakuwa ni ngumu pia kwa wapinzani, kwa sababu siku hizi nchi zimeshaendelea na mpira umeendelea, kwamba kuna mavideo analysis, wale wanakuwa wanaangalia michezo, wanafuatilia mpinzani anafanya nini, anafanya nini. Sasa inakuwa ni ngumu sana kujua, kwa sababu mechi ya Singida striker alianza Dese Mukwala, lakini mechi ya CAF ya shirikisho striker anaanza Ateba. Kwa hiyo walimu wanakuwa ni watu tofauti kwenye kila mechi. Kwa hiyo wanakuwa wanakupa kitu tofauti ambacho kinawasaidia kama silaha yao kwenye kushinda.
Okay. Nyota mbalimbali wanazidi kutajwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Unadhani kuna namna yoyote kwamba timu zetu hizi mbili ili ziweze kufika hatua za juu zaidi zinahitaji kuendelea kulitumia vizuri dirisha dogo kwenye swala zima la usajili?
Kwa upande wangu bado kuna room kwa timu zote mbili kufanya usajili, kwa sababu tumeona kuna mapungufu. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kuwa perfect, hata wewe huwezi kuwa perfect. Kwa hiyo kwenye timu zetu kuna sehemu hapo vizuri, kuna sehemu kuna mapungufu. Kwa mtu mwingine, kila mtu anaweza kawa na mawazo yake tofauti.
Kwa mfano mimi kuna sehemu ambazo naweza nikasema kabisa kwa Yanga hapa kuna shida, kwa Simba hapa kuna shida. Kwa nini? Yanga ukiachana na kwamba wamekuwa na uwezo sana wa kuperform, wa kukimbiza, wa kushambulia, lakini Yanga amekuwa na changamoto kwenye baadhi ya maeneo. Yanga siku hizi amekuwa anafikika kirahisi. Yaani back four yake iko bize muda wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna ambavyo pale katikati wale holding midfielder anashindwa kunini kuzuia vizuri. Imekuwa ni timu bora inavyoenda mbele, lakini pia timu ambayo inaruhusu magoli kwao inakuwa sio kitu kizuri. Ndio maana nilisikia wanahusishwa na mchezaji kama Kevin Nashon Naftali, mchezaji mzuri. Kwa hiyo kama anaweza kapata kiungo ambaye ni mzawa au nje ya wazawa, kwa sababu pia wazawa wapo wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza katika eneo lile wakamsaidia Aucho, akawa wanapokezana au wakawa wana double pivot, wakawa wanaweza katengeneza kitu kizuri kuliko kuwa anacheza mchezaji mmoja kila siku. Kwa hiyo kwa wao kutengeneza defense bora inabidi pia waongeze beki mwingine wakati ambaye anaweza kawa ni mzawa au sio mzawa. Kwa nini? Yanga siku hizi fullbacks wao wamekuwa ni in and out, kwa sababu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, kuumia. Kwa mfano kuna kipindi hapa namba 2 alikuwa anacheza Dennis Nkane. Kabla Gamondi hajaondoka, namba 2 alikuwa anacheza Dennis Nkane kwa sababu yao alikuwa anaumia. Kwa hiyo Kouassi Attohoula Yao akiwa anaumia tulikuwa hachezi Kibwana, akawa anacheza, alikuwa anacheza Dennis Nkane. Kwa hiyo kwao ulikuwa ni changamoto pia, mpaka kuna muda kocha akawa na force Dick Jobu aende pembeni ili mradi Mwamnyeto aingie katikati, timu itengeneze balance. Kwa hiyo ili mradi kuongeza tena namba pale nyuma, inabidi Yanga wafanye usajili. Kwa mfano nimeona amemuongeza Mwenda upande wa kulia kwa sababu ya kuwasaidia hawa kina Kibwana na Kouassi Attohoula Yao. Pia nilikuwa kwa maono yangu naona Yanga wanatakiwa waongeze sentafu mwingine ambaye anaweza akawa yoyote wa kigeni au wa nje, kwa sababu kuna masentafu wazuri ambao tunawaona. Tunamwona sentafu kama Ibrahim Ame wa Mashujaa, kuna sentafu mwingine Lawi ambaye yupo Coast, ni sentafu mzuri ambaye anaweza akaenda kuongeza kitu kwenye timu yao. Kwa hiyo Yanga kama Yanga anaweza kaongeza kitu kwa kuongeza wachezaji wa nyuma. Sidhani sana kama mbele wana mahitaji sana, kwa sababu wameshaongeza natural wing ambaye atakuwa anasaidia, kwa sababu Yanga amekuwa na viungo wengi ambao wale viungo katika timu wanaweza kacheza kama wings, lakini hawatokupa kile kitu 100%. Kwa hiyo uwepo wa kumleta wings kutoka AS Vita inasaidia wao kuwa wapo perfect, kwa sababu wanakuwa na natural wing ambaye anaweza akasumbua na anaweza akafanya kitu kama winga, sio kama kiungo, kwa sababu Pacome anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10. Max anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10. Kwa sababu wao ni asili yao, wao ni wachezaji ambao wanapenda sana kuingia ndani na kuchezea mpira. Sasa tunapata wapi winga ambaye anaweza kakimbia? Hiyo imekuwa ni shida kwa kipindi hiki, ndio maana alimleta Okra ikashindikana, walikuwa wana Kisinda. Kwa hiyo yani ni wale tunahitaji wale aina ya winga kama kina Kinzubi, yes, ambao wanaweza akaenda akaperform kwa nafasi yao wakafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ni wao sasa kuangalia ni namna gani wanaboresha nyuma, kwa sababu washaleta winga, wakiongeza na wachezaji waliokuwa nao wanaweza ka vizuri. Pia tulisikia tetesi za kwamba wanaleta striker mwingine akiongezeka pale, akiungana na kina Musonda, kina Prince Mpumelelo Dube na Mzize Wonder Kid. Yes, wakiongezana na Mzize wanaweza kawa kitu kizuri. Kwa hiyo kwao ni nafasi nzuri, na kama wataendelea kufanya vitu vizuri na wakaangalia wakachagua wachezaji wazuri watafika mbali.
Okay, nafasi ya Mzize pamoja na performance yake ukizingatia pressure kubwa iliyopo kwenye michuano hii ya kimataifa unaizungumziaje? Tukitoka hapo tutakuja kwa upande wa Simba, ingizo jipya la Elie Mpanzu kwa mara ya kwanza kabisa anaonekana kwenye michuano ya kimataifa. Hilo pia unalizungumziaje kwa upande wako, tukianzia kwa Mzize?
Okay, Mzize amekuwa na performance bora katika kipindi hiki ambacho Yanga walikuwa hawapo vizuri, walikuwa wanakosa matokeo. Ni kipindi ambacho pia Mzize alikuwa ni majeruhi. Kwa hiyo ni moja ya chachu ya kupata matokeo. Kwa hiyo haya matokeo tunayaona ukijumlisha na magoli, idadi ya magoli amefunga kama magoli 4 katika kipindi hiki cha siku chache, ambapo mechi ya juzi ameshinda magoli 2. Yes, Hey,
Yep, ameshinda magoli mawili. Mzize mpaka sasa ana magoli 5.
magoli, yes, ana magoli 5. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana katika timu yao. Kwa hiyo katika Yanga kama Yanga, uwepo wa Mzize umekuwa ni faida sana kubwa, kwa sababu Mzize anaweza kukuofa vitu viwili. Mzize anaweza kutoka pembeni, anaweza kaanzia as number 9. Kwa hiyo uwezo ule unampatia kocha flexibility ya kuangalia sasa leo nachezaje, naingizaje, kwa sababu Mzize ni anaweza kuchukua mpira, ana nguvu, ana dribble. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana nguvu, anaweza kusumbua mabeki. Kwa hiyo yeye anachokifanya Mzize kwenye timu ya Yanga imekuwa ni kitu chenye faida as number 9 na pia as wing. Kwa hiyo Mzize amekuwa ni mchezaji mkubwa sana na amekuwa akiwapa kitu kikubwa sana Yanga, kwa sababu pia Mzize hatutarajii kumuona Mzize yule wa miaka 3 nyuma, kwa sababu kila siku kinavyozidi kwenda mchezaji anatakiwa aongezeke. Akishuka tutashangaa, ila akienda juu ni kitu ambacho tunatarajia kukiona. Yes, kwa hiyo anachokifanya Mzize ndo kitu ambacho anastahili kukifanya, kwa sababu sio mchezaji mgeni tena katika timu hizi. Pressure kashaizoea, ameshahitajika kwenye timu kubwa kama Wydad, kukiwa ilikuwa ni ofa nono, mpaka kuna watu wanamuita bilioni 2 mpaka leo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa, ni potential. Yeah.
Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Yes.
Elie Mpanzu nilimchambua. Elie Mpanzu amefanya kila kitu. Kama mnashuhudia, Mpanzu ameshafanya kila kitu. Kilichobaki ni goli na assist, ambacho hatumdai sana kwa sababu ni kitu ambacho yeye ameshakifanya na kinakuja. Ushaelewa? Kwa nini nasema yeye ameshakifanya kinakuja? Kwa sababu amesha create chance. Kama uliona juzi alitengeneza nafasi au akapiga ile shoot ilikuwa blocked. Ameshatengeneza nafasi. Kama umeangalia mechi ya juzi, kulikuwa kuna kona 6 walipata Simba, ambazo 4 zote zimetokana na Mpanzu. Mpanzu amekuwa ni mchezaji bora sana baada ya kocha kumpeleka pembeni. Ukiachana na mechi za mwanzo alikuwa anaanza kumchezesha kama namba 10, lakini sasa hivi anamchezesha kama winga. Mpanzu amekuwa ana deliver kwa sababu ni mchezaji ambaye ana drive team kutoka chini, anakokota mpira, anafika paka juu, anatengeneza, inakosekana goli, hachoki, anarudi anamsaidia kukaba Shabalala. Kwa hiyo kwa timu Mpanzu amekuwa ni mchezaji mzuri sana na amekuwa ana manufaa sana. Kwa hiyo ongezeko lake, ndio maana kiuchezaji Simba unaona hawa struggle sana. Imekuwa tena sio timu ya kumtegemea siku hii Kibu kaamkaje, kwa sababu kuna mtu tena anaweza kusumbua. Mechi ya juzi Kibu hakuwa na mechi bora kihivyo, lakini kwa kuwa kuna mchezaji mwingine anamsaidia shughuli zake, sio tuna force upande mmoja, tuna force na upande mwingine. Kwa hiyo Mpanzu amekuwa amesaidia timu na timu inafanya vizuri. Kwa hiyo hata unamwona Ahoua na Ateba anavyocheza wapo comfortable, hawatakiwi sana kuzunguka kwenda kutafuta mipira, kwa sababu kuna watu wapo watachukua mipira wataleta. Yeah.
Okay, tukirudi kwenye mfumo mzima, lakini pia tukiangalia overall kuna wapinzani wawili wawili kila kwenye Simba wana wapinzani wawili ili kukamilisha makundi, lakini pia kwenye upande wa Yanga pia na wao wana wapinzani wawili kukamilisha makundi. Ukiangalia performance za wapinzani wao kwa sasa, unaona nini kwenye mechi hizo mbili mbili ambazo zimebakia kwa upande wao, tukianzia kwa Yanga?
Yanga amebakiza michezo miwili kwa sababu mchezo unaofuata anaenda away dhidi ya Al Hilal, ambapo Al Hilal ametoka kusali dhidi ya USM Alger, ambapo mechi ilikuwa nzuri, mechi ya sare ya 1-1, mchezo mzuri. Nimeifuatilia mchezo na nimemwangalia Al Hilal. Kiukweli Al Hilal anajua kucheza mashindano makubwa, kwa sababu anacheza mpira mmoja wengine, yani mpira ambao wewe kwa kuona huwezi ukajua anatafuta nini, lakini yeye anajua anatafuta nini, kwa sababu vitu vingi huwa anavifanya kwa ufasaha. Ukimwona Al Hilal anatafuta kitu, ujue anatafuta kweli. Ukimwona anashambulia, ujue anashambulia kweli, kwa sababu yeye ni timu ambayo imekubali kuwa second team katika mchezo. Mara nyingi anakuwa ni timu ambayo inakaa chini, lakini anapoamua kwenda mbele huwa manufaa yake na faida yake utaiona. Ndio maana jana Al Hilal baada ya kuwa nyuma walianza kuforce goli, wakaenda mbele, wakatafuta jambo lao, wakalipata. Walivyomaliza wakamaliza mechi kwamba wao sare ilikuwa kwao inafaa. Ndio maana ukiangalia hata USM Alger wametoka kichwa chini, kwa sababu sawa hawa wamesawazisha. Reaction yako wewe kwenda kumfunga mpinzani, unaona mpinzani bado ana uwezo kumaintain ile hali ya pressure kwamba yeye ameshasawazisha na anaweza kumaintain ile pressure kwamba asiruhusu goli. Kama umeangalia jana Ziliongezwa dakika 5 mechi yao za nyongeza, lakini kwenye zile dakika 5 za nyongeza mpira ulichezeka dakika 2 tu. Dakika 3 ilichezwa faulo, mtu akakaa chini muda mrefu, watu wakanyoosha simama simama, mpira ukaishia pale pale. Kwa nini? Kwa sababu wao wanajua namna gani ya kupoteza muda, mechi wao wameshaitaka, wamefika pale. Kwa hiyo kwa Yanga sidhani kama atapata challenge hiyo kwa Al Hilal, kwa sababu Al Hilal yeye sasa hivi ana pressure kubwa, kwa sababu ana point 10. Yeye atakuwa na mzigo mzito sana kichwani, kwa sababu yeye atakuwa na mchezo mmoja dhidi ya Mazembe ambao yeye hata sare pia itamfanya aongoze kundi. Kwa hiyo hatakuwa na mechi ngumu sana, kwa sababu Al Hilal yeye ameshamaliza. Kwa hiyo kwa upande wa mechi ya Constantine ya USM Alger, hiyo ni do or die. Yes, kwa Yanga itakuwa ni do or die, kwa sababu siamini kwamba USM Alger
Yanga.
atamwacha TP Mazembe.
Yeah, okay, yes.
Yes. Na pia kwa hesabu hizo tutaamini Yanga pia atamfunga nani? Atamfunga Al Hilal. Kwa hiyo mechi ambayo itaamua nani anaenda ni mechi ya mwisho. Kwa hiyo mechi ya mwisho kama USM Alger atashinda mechi dhidi ya TP Mazembe, USM Alger mechi ya Yanga anaenda kutafuta sare. Kwa hiyo kama atakuwa ameenda kutafuta sare, itakuwa ni ngumu sana kwa Yanga, kwa sababu yeye atahitaji nini? Atahitaji kushinda tu. Kwa hiyo Yanga anatakiwa ashinde mechi dhidi ya Al Hilal, pia anatakiwa ashinde mechi dhidi ya nani? Ya USM Alger. Kwa hiyo kwa Yanga yeye amebakiza mechi mbili ngumu, kwake ni vita. Kwa hiyo yeye nimeona kuna sehemu watu wanasema kwamba hatma ya Yanga ipo mikononi mwao. Yes, hatma ya Yanga ipo mikononi mwao. Akishinda mechi zake mbili amepita.
Yes. Akikwama
Ametoka. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo ataidecide. Hatotegemea mechi nyingine ichezwe, hapana. Yeye mwenyewe ndo atakuwa amalize mechi yake.
Swali la kumalizia malizia kwa siku ya leo, performance za timu yetu zinaonekana kuwa nzuri sana, timu zetu zote mbili kimataifa. Unaziona wapi timu zetu tukianzia kimataifa, lakini pia tukija shirikisho?
Performance za timu zetu zinaendelea vizuri, na ndio maana tunaona kabisa timu zimekuwa zinafanya development siku baada ya siku. Kwa hiyo sasa hivi swala la kwenda makundi limekuwa sio issue tena. Timu zinaenda makundi muda wowote zinazotaka, yani kwamba wao wanajua kabisa tukitoka hapa tukishinda bingwa nafasi 4 za juu zitaenda, kuna timu zitaenda shirikisho, nyingine zitaenda CAF Champions League. Timu zitazoenda ligi ya mabingwa zinajua kabisa sisi break ya kwanza makundi. Kutoka makundi pale ndo tunaangalia tunaenda wapi. Same kwa nani? Kwa shirikisho, nao wanajua break ya kwanza. Ndio maana sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida kupeleka timu mbili. Na usishangae, kitakuwa sio kitu tena cha ajabu kuona timu zetu mbili zinakuwepo watu wa robo finali kwenye shirikisho na klabu bingwa. Kwa hiyo watu wanaweka hela na hela inalipa. Kwa hiyo tuwashukuru sana wawekezaji. Mlango ulifunguliwa na Mohamed Dewji akafanya hiki kitu kuona ni kitu kikubwa, wakaja Yanga nao wakaweka hela. Sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunatarajia tuone timu kama Azam na timu nyingine ambazo zinashika nafasi ya kwenye nne bora top 4, timu kama Singida na timu nyingine zote ziwekeze ili mradi ziweze kufika kule.
Yes. Wewe kama mchambuzi, kwa sekunde 30, ushauri wako kwa kumalizia kwa timu zote hizi mbili?
Kwa upande wangu Simba anatakiwa ahakikishe anapata point mechi ya Bravo hiyo inayofuata away tarehe 12. Simba anatakiwa apate point. Kivipi? Iwe sare au ushindi. Akitoka sare inamaanisha Simba atakuwa moja kwa moja ameshafuzu. Yanga anatakiwa ashinde mechi zake mbili. Kwa hiyo kikubwa ni wajiandae nje ya uwanja, kwa sababu wasitegemee kule mechi zitakuwa nyepesi, kwa sababu mechi huwa Kiafrika zinachezwa ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo nje ya uwanja wawe vizuri na mentality ya wachezaji iwe nzuri, watafika.
Lolote la kumalizia?
Mbughi TV hapa ni nyumbani.
Okay, asante sana. Okay, hiyo ilikuwa ni uchambuzi kutoka kwa mchambuzi wetu Bwana Ali Kisoda. Ametupitisha vizuri sana kwenye swala zima la timu zetu hususan Simba na Yanga kimataifa performance, lakini pia masuala mazima ya kiufundi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni matumaini yangu ya kwamba umeipata vyema. Endelea kufuatilia Mbughi TV, tutaendelea kukuletea uchambuzi wenye viwango, uchambuzi HD tukiwa na wachambuzi tofauti tofauti. This is how we do the best. Hii ni Mbughi TV, ulikuwa na mimi Francis John pamoja na Bwana Ali Kisoda, lakini pia nyuma ya kamera tulikuwa na Director Toby himself. Tukutane wakati mwingine.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.